Moja kati ya taarifa kubwa ambazo zimekuwa zikitrendi sana Instagram ni kuhusiana na ujauzito wa Zuchu pamoja na kujifungua kwake. Of course tumeweza kuambiwa kwamba Zuchu tayari amekwisha jifungua, na taarifa ambazo sasa hivi zimekuwa zikisambaa mitandaoni zinaonyesha kwamba kuna mambo fulani hivi hayajakaa sawa mpaka kufikia muda huu. Ni mambo gani hayo? Sasa hapo ndipo ambapo mashabiki wengi wamepata ukakasi, sintofahamu, wanataka kuelewa ni nini ambacho kimemkuta Zuchu katika kipindi hiki kigumu ambacho anakipitia. Of course ukizungumzia swala zima la ujauzito si swala dogo, ni swala ambalo linahitaji umakini wa hali ya juu, lakini hata hivyo pia watu wengi huwa wanapoteza vitu vingi sana na kupitia mambo mengi kipindi ambacho wanakuwa katika hali hizi za ujauzito. Sasa nini ambacho kimemkuta Zuchu? Kaa nami hapa nikwambie yale ambayo Mbea Mange Kimambi ameweza kuyaweka wazi kupitia kurasa wake wa Instagram na kuandika jumbe mbalimbali kile ambacho kimemkuta Zuchu. Watu wengi ambao wanataka kukifahamu, basi Mange ameweza kukieleza kwa upana na kina zaidi. Kama unavyofahamu, Mange Kimambi huwa anafuatilia taarifa kutoka kwa wambea mbalimbali na kuweza kuzizungumzia kupitia media yake pamoja na peji zake mbalimbali, bila kusahau application yake ya umbea. Sasa kitu ambacho Zuchu moja kwa moja kimeweza kumfika ni jambo ambalo kwanza linaonekana ni jambo intensive kuhusiana na mtoto wake, na kipindi hiki ambacho Zuchu yuko katika hali ya kujisikilizia mara baada ya kutoka kujifungua, kunahitajika kuwe na mambo mengi na vitu vingi ambavyo huwa familia kiujumla inavifanya. Tumeona namna ambavyo ndugu wa karibu wa Diamondplatnumz wamekusanyika kuweza kumpa care ya karibu Zuchu, sababu ametoka kwenye uzazi na ni mtoto ambaye Diamondplatnumz amempata akiwa na Zuchu katika hali za kimaisha ambazo zimekuwa ni za kihalali, sababu Diamond pamoja na Zuchu walifunga ndoa, of course hawakuokotana tu. So familia zote mbili, upande wa Zuchu pamoja na upande wa Diamondplatnumz, zimekutana katika mkakati na kuweka vikao ambavyo moja kwa moja ukitazama picha zake zinazosambaa utagundua kwamba hawa watu wako kujadili mambo ya msingi kwelikweli kuhusiana na jambo la Zuchu. Sasa vitu ambavyo watu wengi wamekuwa wanataka kuvifahamu ni kuelewa kwamba Zuchu kwa nini ameonekana yuko katika hali ambayo ina huzuni kwa namna moja ama namna nyingine, na ni jambo ambalo si kawaida kumwona mtu kuwa na huzuni katika situation kama hii ambayo sasa hivi Zuchu amekuwa akiipitia. Of course ni jambo ambalo sio jepesi wala sio la kujichukulia kiurahisi rahisi, sababu ni mambo ambayo yanahitaji ufuatiliaji wa kina zaidi. Sasa jambo lingine ambalo Mange Kimambi ameweza kulifunguka ni kuhusiana na Zuchu kuweza kupanga mengi sana kuhusiana na binti yake, lakini mpaka pale ambapo kila kitu kitaweza kukaa sawa gado.